Tumalizie Kurasa kwa hili. Wadau wa masuala ya usafirishaji katika kituo cha Mbagala plot namba 17 wameiomba serikali kutowahamisha katika kituo hicho, kwani kinakidhi mahitaji yao pamoja na abiria wanaofika hapo kwa ajili ya huduma ya usafiri, tofauti na kituo walichokuwepo awali cha plot namba 48. Kurasa imefika katika kituo hicho na kuzungumza na wadau hao ambao wameeleza kuwa kituo walichokuwepo awali nilikuwa si rafiki kwa abiria na kwao pia, kwani walikuwa wananyanyaswa sambamba na uwepo wa matukio ya uhalifu, ambapo katika kituo cha sasa matukio hayo hayapo tena.
Sisi ni wadau wa usafirishaji wa abiria Rufiji. Sisi tumehamia humu kisheria. Wadau walio wengi sisi humu tuko kisheria na kutoka hatuwezi kutoka. Kwanza kule kuna miundombinu mibovu, na tulikuwa kule tumenyanyasika sana vya kutosha. Sisi msimamo wetu kama serikali inatuhamisha hapa, itupeleke kwenye stendi ya serikali.
Tukakutana na matatizo ifuatayo: abiria ambao tunawabeba huwa wanakabwa, wanaibiwa vitu vyao, wanafanyiwa mambo mengi kabisa mabaya. Tukawa tumeomba eneo kwamba ili tutumie stendi ambayo ya kuweza kuwakilisha vijiji vyetu ili abiria wetu waende kwa usalama na kwa utaratibu. Leo stendi yetu imekamilika hapa, vibali vyote tunavyo, tunachangia serikali, tunachangia halmashauri. Tumehamia hapa kwa maandishi maalum na hii stendi inajulikana ndani ya manispaa, tunachangia mapato. Ina maana ipo kihalali, haipo kwamba kusema kwamba labda tumekuja tu kienyeji, si kweli, tupo kihalali kabisa.
Eneo tunalolalamikiwa tunatakiwa kupelekwa ni eneo ambalo tulikuwepo na tuliondoka kwa adhabu tulizozipata pale, lakini halmashauri tuliiomba kwa nyaraka rasmi na wakatuhamishia hapa. Kwa hiyo hapa tunaendelea vizuri, wananchi wanapata huduma vizuri, wadau wanafanya kazi vizuri, na kodi ya serikali yote tunalipa vizuri. Kwa hiyo hatuoni sababu ya kutuhamisha katika ploti hizi kati ya namba 17 na 21.